Yes, hao ni wazee wa Young Africans ambao kwa pamoja wameanza kwanza kwa dua kabla hata ya kuanza mkutano wao ambao wanatarajiwa kufanya hivi leo, na ni mkutano ambao wa kutafuta suluhu, wa kutafuta solution juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika klabu hiyo ya Yanga juu ya sintofahamu ambazo zimeendelea kwa rais wao wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kutokutakiwa ama kutokutambulika kikatiba, lakini kabla ya maamuzi lukuki, maamuzi hayajatolewa ama maamuzi hayajafanyika, basi so far so good. Tunazungumzia juu ya hichi ambacho kinatakiwa kifanyike hivi sasa, dua mambo ambapo dua yani of course ni dua ya kuombea mkutano uanze kwa amani na uishe kwa amani. Hiyo ni Board of Trustees ya Young Africans ikiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais, lakini pia yupo pale makamu wa rais wa Young Africans na Patrick Simons ambaye ni wakili wa Young Africans na watu wengine wengi tu ndani ya kikosi cha ndani ya viongozi wa Young Africans, na huyu si mwingine ni Ali Shabani kama afisa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans anafungua sasa mkutano kwa kuwakaribisha wageni rasmi, lakini pia watu ma celebrities tofauti tofauti na watu wengine wengi tu, wakina Alex Ngai yuko hapo naye of course anatoa taarifa ni namna gani vitu vinatakiwa vifanyike. Watu tayari wamekwisha jaa, watu wamekwisha fika ukumbini, watu wamekwisha fika ukumbini na kila kitu kinatakiwa kiwe tayari, kitatakiwa kianze, kwa maana ya kwamba kila kitu kiko tayari kabisa kama ambavyo naona katika mkutano wa Young Africans 2024, na lengo ni kutafuta resolution. Ni kama vile ambavyo ilikuwa inafanyika katika International Court of Arbitration, yani mahakama ya usuluhishi duniani, lakini hao wameamua sasa kumaliza sakata hili kwa kuweka kila kitu bayana. Wanasali kwa pamoja, lakini pia mtumishi huyo amesimama hapo kuhakikisha anatoa yes, of course anaongoza ibada.